You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.
Ni nahodha wa timu ya Ushuru. Ushuru mtakuwa mnacheza katika ligi kuu humu nchini KPL msimu ujao baada ya kutoka. Mmekuwa nje kwa muda upi?
Ni misimu miwili imepita kama tuko nje, lakini na imani uwezo upo.
Vijana Ken Kenyatta mtakuwa mnarudi.
Uwezo upo. Haijaisha, tulitafuta nafasi ya kwanza na ya pili, haikuwezekana, lakini bado Mungu ametupatia nafasi ya mwisho, tuone kama tunaweza fanikisha lile lengo letu la msimu huu.
Manake na mchezaji mmoja ambaye anachezea timu ya City Stars na vile vile mchanganuzi wa masuala ya soka hapo Horizon TV. Hiyo naambia Mungu ni wa kila mtu, anapea kila mtu nafasi yake. Shukrani sana Idi Shikanda.
Naam.
Asalamu alaykum Sheikh.
Alaikum.
City Stars.
Salama sana.
Vipi bana?
Salama.
Ligi imekuwaje?
Ligi imekuwa ngumu, haijakuwa rahisi hivyo. NSL mechi ni mingi, games 19, teams 19, games 36, haijakuwa rahisi. Yeah, haijakuwa rahisi.
Mango.
Naam.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam.
NSL imeisha. Way forward ni gani sasa?
Tunajipanga, watu wameenda mapumzikoni, Tujipange alafu ndo turudi pre-season tena kwa sababu ligi nyingine inaanza mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Na bila shaka ni kikosi babu kubwa ndani ya kipindi cha Sanchari ya Michezo. Na Yasin, kabla sijamtambulisha
Kwangu mimi sitakuwa kwa National League tena mwaka ujao, manake ama msimu ambayo unaanza siwezi kuwa kwenye timu ya Super League tena, manake ni ligi nzuri lakini ni ligi ngumu. Mipango yangu itajulikana hivi karibuni, lakini National Super League to be a coach Ibrahim Shikanda, no. Kwangu mimi sitakuwa kwa National League tena mwaka ujao, manake ama msimu ambayo unaanza siwezi kuwa kwenye timu ya Super League tena, manake ni ligi nzuri lakini ni ligi ngumu. Mipango yangu itajulikana hivi karibuni, lakini National Super League to be a coach Ibrahim Shikanda, no. Kwanza nashukuru kwanza kukaribisha kwenye Sanchari ya Michezo, nashukuru na wenzangu pia nafurahia kuona pia hapa hivi wachezaji ambaye pia wamecheza mpira na wanaweza, kiwango chao sio kibaya. TM tushafanya naye kazi, namjua pia alikuwa mchezaji mzuri na bado anafanya mazoezi, hata ukimuona baada aweza cheza mpira. Ni ile hali ya East Africa tu. Afrika Mashariki matatizo mengi, ndio maana naona tuko tofauti hapa. Wengine wala kuku, wengine wala mboga za kienyeji, kawaida tu. Lakini naweza sema ligi ya NSL imekuwa nzuri, ila naweza sema pia ngumu, vile mwenzangu team manager amesema hapa, ligi ya NSL mwanangu sio mchezo, lazima ujitolee. Lakini hayo madaya niliyotoa, unajua ni jazba tu. Mtu aweza kuwa umekasirika kwa hiyo siku hiyo, wachezaji wamekuudhi, unajua waweza tamani ufanye kitu kikubwa lakini unashindwa. Lakini yale matamshi mtu unatoa kwa sababu ya nini? Ya hasira uliokuwa nayo. Lakini ukienda ukikaa chini ukianza kutafakari, lazima binadamu bwana, sisi hukosea. Ya, lazima kuwe na makosa kisha unarekebisha.
Mnarekebisha.
Naam.
Swali langu ni je, bado upo katika timu ya Nairobi Stima?
Kwa kweli siwezi kudanganya. Mimi tayari na Nairobi Stima vile nilivyosema, kwa sababu nimekaa pale miaka miwili, kazi yangu imeonekana, nimejaribu, nimepiga hatua. Hiyo timu ilikuwa chini kule, lakini nimeisongeza katika standard nzuri, na mimi sitaweza tena kuendelea na Nairobi Stima, tatafuta mahali pengine.
Team manager, ligi imekuwaje? Msimu umekuwaje?
Msimu umekuwa ngumu lakini tumeng'ang'ana. Vile vile kocha Are anasema hapo it's been difficult. And then also with the selection we have, at times you make wrong decisions, at times you make right decisions, depending on the quality of the player you want. Maybe you want a very quality defender, and then again, if it's management or the coach, he's got the right, it's under his discretion to decide, I want this such a player, I want this kind of a player. Also with players, it's not easy. Some are versatile. Good example is given like Jack, a versatile player, a utility player, a player who can fit in all positions, a player who can really help the team. But again, also the price tag for the player.
Kwanza nikurudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa kuweza kutamatisha ligi vizuri bila majeraha, bila udhaifu wote. Ndio changamoto zimekuwa hapa na pale za kawaida tu katika mchezo wa mpira.
Stars tunaona kwamba imeweza kufanya vizuri sana na tayari tupo katika 98% kufuzu katika dimba la AFCON. Ndoto ambayo labda itatimia baada ya miaka 14. Si ndio?
Ndio.
Lakini kama mchezaji, changamoto ipi ambayo uko nayo kuweza kuhakikisha kwamba msimu ujao utakuwa unafanya vizuri na inshallah labda mimi nitakuwa nakuja kukuangazia ukiwa katika timu ya taifa Harambee Stars?
Kwanza ni challenges ziko ni tunashukuru Mwenyezi Mungu alitupatia hiyo talent. Ya pili ni kidogo unapata wewe kama mchezaji unapata kama coach haezi jua jinsi ya kutumia, then hauwezi toa hiyo results. Unaweza kuwa mchezaji mzuri ndio, lakini kama coach hajui kutumia, then at the end of the day wewe na hiyo uzuri wako.
Ni kama
Lakini just niambie imekuwaje tangu msimu kwanza hadi sasa imeweza kumaliza katika nafasi ya tatu kwenye jedwali? Ilikuwaje? Changamoto zilikuwa zipi? Mlikabilianaje na hizi changamoto na kuhakikisha kwamba okay, despite all the challenges maybe ambazo zitatuathiri sisi kama wachezaji, tutaperform?
Hakuna nyumba ina ubishi ama hakuna nyumba ina matatizo. Kila nyumba ina matatizo yake na inategemea.
Msaidizi kwenye timu ya Azam. Ligi ya Tanzania na ligi ya Kenya, unaona kwamba kuna tofauti gani kati ya ligi hizi mbili?
Hakuna mizengwe. Tanzania hakuna mizengwe.
Tanzania kuna mizengwe.
Huko kuna mizengwe sana huko.
Na bila shaka mtazamaji, Ibrahim Shikanda anaweza kusema kwamba Tanzania hakuna mizengwe, lakini katika taifa la Kenya, ligi ya Kenya, mpira wa Kenya kuna mizengwe. Nazama na nikirudi tutakuwa tunaendelea na kipindi hichi babu kubwa Sanchari ya Michezo.
You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.
Timu yako imeweza kufanya vizuri msimu huu, na najua msimu ujao mtakuwa mnajaribu kuweza kupigana sana kuweza kuhakikisha kwamba mnapanda ligi na kuweza kushiriki ligi kuu humu nchini KPL.
Na
Madai ya kweli?
ni kweli, sababu tulikuwa na target yetu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka nimeweza kuingia mitaani na kuweza kumtafuta kiungo huyu fullback 3 ambaye amechezea timu mbalimbali humu nchini kabla ya kusafiri. Sasa yako Ubelgiji, Abud Omar anachezea timu ya taifa Harambee Stars na alikuwa katika kikosi cha Sebastian Migne, kikosi ambacho kiliweza kuwachabanga vibaya sana kwa garagaza na kuweza kuwaibisha vijana wa Habeshi, yani Ethiopia, magoli 3 bila jibu. Abud, assalamu alaikum.
Naam. Alaikum salam. Vipi?
Safi, nafurahi kuona bana.
Alhamdulillah, pia tuko poa kabisa.
Ball, soka, ulianza wapi safari yako ya mpira?
Nilianza nikiwa mtoto sana, alafu ni kitu ambayo iko kwenye familia. Wazazi wangu, azim babangu, mandugu zangu, familia nzima. So wote walikuwa wanacheza mpira, lakini alhamdulillah katika wote mi ndo ambaye kidogo ndo nimefika mbali. So ni kitu kutoka kwa familia and nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kipaji hichi. So alhamdulillah.
Experience yako imekuwaje? Maana najua kwamba soka kwa kuanzia kule Mombasa.
Yeah, challenges zilikuwa nyingi kama unavyojua Mombasa kwanza na kusifika kwa mabaya sana sana kwa uraibu. Na mimi alhamdulillah sijawahi tumia uraibu wowote.
Mashallah.
Watu wananiona naweka hizi ma style za hairstyle na nini, lakini ni kwa sababu ya mpira tu. So lakini alhamdulillah nimetoka kwenye environment mbaya, but mimi sasa kama mmoja wapo ambao nawapatia motivation na kuonekana kwamba mpira inaweza kufanya uwe mtu mwingine, mtu wa heshima. Unajua watu wa Mombasa wengi vijana wanaonekana tu watu wa drugs, wana watu waizi ama kitu vibaya vibaya, watu ambao wamelegea.
Mateja kibao.
So ni example nzuri, na kuna pia kijana mwingine anaitwa Abdallah pia wa Bandari, pia naye ana mtindo kama huo, nilikuwa naye national team, kijana mdogo, yeah.
Bila shaka aliitwa pamoja na Faruk Shikalo.
Na Faruk Shikalo. So watu wa Mombasa basi wameanza kuamka na tuko na talent nyingi sana Mombasa, isipokuwa tu hizo mihadarati wanatumia wakiwa wadogo sana na wanawacha. But alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoka environment kama hiyo, nimefanya bidii, nimekuja nimecheza Bandari, nilikuwa kwanza Kiziwi pale ambapo nimezaliwa, kutoka Kiziwi nikaenda Mombasa Charity, kutoka Mombasa Charity nikaenda Admiral, kutoka Admiral Bandari, baada ya Bandari Tusker, Tusker ndo nikapata kucheza national team, ndio hiyo national team nikapata exposure, ndo nikaonekana kana, ndo nikapata kwenda huko Ulaya. So Ni hard work, lazima utie hard work na swala ni muhimu sana. Mi namshukuru Mwenyezi Mungu kila saa kwa sababu bila yeye singekuwa hapa.
Na bila shaka utaka kufanikiwa katika kila jambo ambalo unatenda, basi mwaminie Mwenyezi Mungu, swali na utie bidii. Abud, mara ya kwanza kuweza kuja katika kikosi cha Harambee Stars ilikuwaje? Unavaa jazi ya Harambee for the first time.
Nilishtuka nikikumbuka bado nikiwa Bandari, niliitwa na coach Adel Amrouche tukienda kukumbana na dhidi ya Nigeria kule kwao. So nikachukuliwa na tulikuwa maplayer wawili kutoka Mombasa, mimi na Crispin Odula. So hapo ndo for the first time namuona Mariga live, Wanyama, Jamal Mohamed, Dennis Oliech, nilikuwa nikiwasikia tu kwa TV. Alafu saa wao vile walikuwa ma professional, so sisi ma local tulitrain hapo 2 weeks before, wao wakaja siku ya mwisho kama 2 days before tusafiri. So kawaona, ikanipatia motivation, wameingia environment kwenye camping change, wasikia tu harufu nzuri nzuri, unaona magari makubwa makubwa, so ikafanya pia mimi nikatamani kuwa kama wao, so ikafanya nifanye bidii na nikajua tu wao walipitia kama mimi na kupitia national team, na hiyo ndio ilinifanya nikawa motivated sana na kitu kama hiyo. So mi na believe sana pia katika career yangu national team ni kitu sana important sana ambayo inaweza kufanikisha uende mbele zaidi.
Na bila shaka unaweza kupata exposure na kwenda Ulaya kule, umeweza kucheza kwa miaka kadhaa, na kuna madai ambayo yalitokea kwamba kuna utovu wa nidhamu ambao uliweza, ni kashfa ambayo labda ipo, wanasema kwamba ulikuwa na utovu wa nidhamu kwa timu ambayo ulikuwa unachezea kabla ya kugura hiyo timu na kwenda Ubelgiji. Ilikuwaje? Labda kuweka haya madai wazi, nini kilifanyika? Shida ilikuwa wapi?
Kweli nilikaa Bulgaria for 2 years and a half, so nilipata pia kujua language yao kidogo. Kusema la ukweli, hao jamaa kuishi na wao ilikuwa ngumu sana, ni wa racist. Kuna siku sasa hiyo wakati kama 6 months before contract yangu imalizike, president wa timu alikuja kwa ofisi akaniambia nataka ni renew contract, wanataka kwenda kuniuza country ingine Croatia, bado pia wa racist hao, unaona, na nilikuwa na opportunity ya kwenda ligi ya juu, so mimi nikakataa. Hapo ndo sasa shida ilianza, wakawa wanaanza kuniweka nje na nacheza na train na watoto wadogo ili kunionyesha tu madharau na macrow.
Ile udhaifu, ile kukandamiza.
Lakini sasa kwa ile ya subra tu kanasema mimi najua kitu nataka, unaona, sitaki kukaa hapa, sitaki kwenda huko. Sasa ikafika time bado miezi 2 wakaanza kutumia nguvu, wakaanza kuni threaten. Kama nakimbia, nilikuwa mimi siko kabisa pale ambapo ile mtaa mimi nilikuwa hapo Sofia. Nilihama almost 2 hours drive kwa rafiki yangu mwingine Mkongo, kanaishi hapo kwa uoga, kwa sababu kwa na threateniwa, wasema watamfanya kitu kibaya. So nikanyamaza. So ikafika time hawakuwa na otherwise. Kuna siku hapo mazoezini nikawaambia, nikawa ni kweli nilikuwa na ukali na ile uchungu, nikawajia juu kusema kwamba sito sign na nyinyi wenyewe wa racist, kwa sababu kuna siku hata ule president alikuja akaja akaniambia mimi ni tumbiri mweusi kwenye changing room, eh? Nakumbuka ina Cherni Maimuna, hiyo ndo language yao wanatumia kama Kirasha kwenye changing room, na wachezaji wengine wote kwa wakicheka. So mimi nilinyamaza kwa sababu namjua ni mafia, so nikanyamaza. Niliojiwa na watu wengi sana, but sikutaka kusema because maisha yangu haikuwa in a stable way, yani kwa sherehe, na wakati niko katika nchi kama ile, yeye ndo anaion, anaweza fanya kitu chochote.
Uko hatarini.
So mimi nikanyamaza, nikaamua kuwa fala. So kwa wale ambao walisikia raha kwamba mimi nilipata kitu kama hiyo, hawakujua undani wake, walisikia raha, lakini Allah anajua zaidi, unaona. So nilikuwa famous by the way, nilitrend sana in a negative way, watu wakaongelea vibaya na nini, lakini Allah ndio yajua, Allah ndio mwenye kutoa riski. So nikapata hii opportunity ya kwenda Belgium. Sinadhani iliwachoma sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliandika ama kutrend, najua. So mimi kusema la ukweli, sichezi mpira kufurahisha mtu, nacheza mpira kwa sababu naupenda kisha kwanza, nacheza mpira kuangalia familia yangu. So mtu akiona kama nimefanya kitu kizuri hivi atakipendelea, hiyo ni yake. Napata message nyingi sana mtu ya kutukana nini, namnyamazia. Juzi pia tunishinda sahii, alhamdulillah, kidogo wamechange mentality on, nipata message za pongezi. So Alhamdulillah, mambo kama haya, kuna advantage na disadvantage. So
Bila shaka. Na kule Ubelgiji hali iko vipi? Najua unacheza Division 1, ligi iko vipi kule ukijaribu kucompare na Bulgaria penye ulikuwa mara ya kwanza?
ligi kule ni ligi ngumu kusema la ukweli, as in ni ligi ambayo ni competitive, ni ligi ambayo ukizubaa kidogo namba yako inachukuliwa. So hiyo ni top flight, so lazima ufanye bidii kwa sana na kwa sana. So kama sasa hivi tumekuja national team, watu wamekuwa wakitrain huko, naweza kwenda hivi game next kawa hauko, unaona kocha yeye hataki kujua, asema ya ulikuwa national team, but mimi nina train huku mwenzako ametrain vizuri, ako tayari. So vitu kama hizo, lakini alhamdulillah so far nimeenda huko pia nimeonyesha huo kipaji changu na nimecheza game karibia zote tu. Game kama tatu nilikosa kwa sababu ya injury na vitu kadhaa, lakini alhamdulillah game zote ninacheza na hope pia nikirejea niendelee tu hivyo hivyo tu. Yeah.
Tuli hapa nyumbani Harambee Stars game dhidi ya Ethiopia, uliweza kufanya vizuri sana, machenga za kiudhi, wapa jamaa kanzu, sijui idi ilikuwa na karibia ama vipi? Ulikuwa umejitayarisha vipi kwa game dhidi ya Ethiopia?
As in, kwanza naweza kumshukuru sana coach, alitufanya tuwe karibu sana, unajua, na hiyo ndio kitu important sana wakati motivate na kila kitu. Watu wanadhani tulicheza vizuri sababu ya ile pesa ya deputy, lakini kwa sababu hata game ya Ghana ilikuwa bado hatujaambiwa na tukawashinda Ghana. So tumeamua sisi wenyewe kwamba tumechukua almost miaka 14 bila kwenda African Cup, so sasa hii ni wakati wetu na alhamdulillah tumepata results nzuri na game ya Ethiopia kwa tumejitayarisha. Na kwa wale mafans wale ambao waliona game ya Ethiopia away waliongea vibaya sana, lakini hawajui kitu gani kili happen. Sisi tulifika hapo, tulisafiri almost 15 hours kutoka napotoka tukaenda mpaka Ethiopia direct, wakatuongojea, tukajua game ni Addis Ababa, wakachange wakaniambia game ni Bahir Dar. Tukakaa tena kwa airport almost like 4 6 hours. Alafu tukaenda tena, so ile fatigue, ile makuru kutuonesha kwenye mpira pia kuna mambo kama haya, ile ku lose focus. Tukaenda tumechoka almost 15 hours flight, unaona. So katika hiyo ku travel, tuli travel almost 15 hours, so tulichoka. Walituambia game kwanza iko Addis Ababa, tukifika wakatuambia iko Bahir Dar, city nyingine.
Karibu Moyale kwenda Kenya.
Ikabidi tukae tena tuongojee kama masaa kama 4 mengine, tuongoje ndege nyingine, tukaenda. So na tukifika hapo tulikuwa na only 2 days, ha? Tulifika tukatrain leo, kesho game. So ikawa bado tuko na fatigue, tuko na uchovu uchovu, ndo ukaona ile game vile walivyotuchezea kama watoto, unaona? Lakini sasa sisi kwa akili yetu tulisema tu first half ikiisha hivi hivi, second half tutakuwa tushafunguka mwili. Lakini kwa bahati mbaya mimi nilipata jeraha, alafu ni sikuendelea, lakini alhamdulillah wenzangu walifanya bidii na tukapata nini sare. So tukarejea the same day huku ndio tupate kurelax ile tutoe fatigue na tukajitayarisha vizuri sana, na kama unavyoona haikuwa ile game walitufanyia sisi sana tuliwalipizia.
Na mkaweza kuhakikisha kwamba mna pointi tatu muhimu na bila shaka ni hatua nzuri. Unaona kwamba this is the only chance ya Kenya qualify for African Cup of Nations after 14 years of drought.
Nadhani sahihi kwa sababu pia ukiangalia jedwali sasa sisi ndo number one, so kuna ikhtilaf kidogo ya hiyo timu nyingine Sierra Leone ndo tuiongojea, but at the end of the day kama before tumalize camp coach alisema kwamba tuweke kwa akili yetu kwamba tutacheza na Sierra Leone, tusiseme kwamba hawako. So sisi focus yetu ni kwamba Sierra Leone wako na tuko prepared na wao na tumejitayarisha na tuwaongojea kucheza na wao.
Na labda udhani nini inafaa kufanywa katika taifa letu la Kenya ili kuhakikisha kwamba tunakuza mchezo huu wa soka, timu yetu ya taifa Harambee Stars inakuwa na wachezaji bora?
Haswa haswa kwanza ligi ya Kenya. Ligi ya Kenya wajua mchezo kwao hutuzwa. Ligi ya Kenya kusema la kweli kwa sasa kidogo imeshuka, si kama vile wakati mimi nikicheza. So unapata ukiangalia timu kubwa kubwa, let's say kama Spain, unaona unapata wachezaji wengi sana wametoka kwao before watoke waende kwengine.
Home ground.
Hata England wametoka kwao. So lakini ukipata Kenya ni ngumu sana kwa sababu ligi yetu si competitive. Unajua maforena wakija katika nchi, jua hiyo ligi ni ya nguvu, kwa sababu maforena wakija ni maforena lazima wawe wakali sana, na kila mkicheza competition yawa juu, ndio unapata kama England maforena ni wengi sana, ligi yao ndio iko ndio ina ambayo ina compete sana.
Na kwa juu kibao sana.
So Kenya hapa hivi ukiangalia maforena ni kidogo. Kwa sababu gani? Hakuna pesa, ligi pia ya udhaifu.
So unapata pia wale ambao wanaocheza mpira wale wa Kenya wana wacha mimi niache mpira niende nikafanya shughuli zangu. Lakini wakiangalia wakizingatia mambo kama haya, waregeshe kama SuperSport ile. Sababu kama SuperSport ilinisaidia mimi wakati nitaka kutoka baada ya agent kwenda game yangu national team moja, hakuweza kunijudge na hiyo peke yake. Akaniambia nipatie CD zako. So kwa sababu kulikuwa na SuperSport, nikatuma CD zangu mpaka Spain. Hapo kwa posta, akaona, akanikubali, tukaanza kufanya kazi pamoja. So sasa hivi mchezaji wa Kenya kumwambia, okay sawa, wewe ni mchezaji, nipatie CD zako. Ana, unaona? So vitu kama hizo ndo exposure ni muhimu sana.
Exposure pia ni muhimu sana kwa timu.
So vitu kama hizo ndio unapata inakuwa ngumu sana kwa mchezaji sasa haswa kutoka.
Umekulia maeneo ya Mombasa, na kule maeneo ya Mombasa jinsi ambavyo umesema vijana wanaathirika sana na madawa ya kulevya na kuna talanta kibao sana kule. Kwa vijana wa Likoni, vijana wa Mshomoroni, vijana wa Kisauni, maanake unasema kule ni kwa wahuni. Uweze kuambia nini? Uweze kufanya nini ili uweze kutumia talanta yao kuweza kujinufaisha? Jinsi ambavyo umefanya talanta yako kutoa.
Unajua kusema la kweli ni mtu mwenyewe kuamua, unajua. Kwa sababu sidhani kama kuna mtu alimwambia aweza kuvuta sigara ama chochote anachokitumia, hakulazimishwa. Ni yeye mwenyewe. Kama yeye mwenyewe alienda hivyo na aweza kuacha, because mpira unaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini kama unatumia madawa kama haya, unajua sisi tunapimwa professional, Kenya bado, lakini professional tunapimwa. So after every 6 months tukienda kule unachekiwa. So kama una uraibu wowote ambapo unakaa kwenye mwili wako kama bangi, unaona hizo masigara manini zinakuathiri, zinaonekana. Lakini kutumia kama wanaotumia hizo mapombe zao, sababu wao wazungu, unajua inaonekana, lakini wanakuambia it's okay, mambo yao.
Maana mambo yao.
Lakini kusema la kweli, nadhani ukiwa mtu wa mazoezi vizuri, vitu venyewe utaviacha, sababu uko na mazoezi, yani hauna time ya kukaa maskani kuongea na watu na nini. Alafu pia nadhani mimi kitu ambacho ilinisaidia, mimi nililelewa na mzazi mmoja, babangu. So sikuwahi kutendekezwa. Unaona, so nadhani kitu kama hiyo, na pia kuja kuishi Nairobi peke yangu toka Mombasa ilikuwa ni changamoto sana kubwa sana. So mimi kusema ni wewe mwenyewe tu, wewe mwenyewe na vijana wako na talent kubwa sana. Hasa ukisema Kenya nzima, ukiangalia watu ambao wako na talent ni Mombasa. So mimi sasa nasikia raha at least kuna wachezaji watatu plus mimi watatu kutoka Mombasa. Nahisi raha kwa sababu before mimi nimekaa hapo for the last 6 years ilikuwa mimi peke yangu, ama atakuja mmoja lakini hatomea kitu kwenye hata kwenye 18. Kisa tuko karibia watatu, nafurahi, unaona, naongea na wao, tupatiana mawaidha na nini. So najua pia tunaweza kuwa na wengi zaidi. So ni hivyo, tutuombee pia Mungu inshallah.
Inshallah, inshallah. Na ushafika ama bado?
Bado. Bado. Hata hiyo Belgium pia walinipatia contract ya miaka mingi nikakataa, kwa sababu Belgium mimi kwangu bado ni stepping stone. Mimi pale ambapo nataka kufika ni kwamba ni either niende nikacheze Italy, Spain ama England ama France inshallah.
Inshallah.
Na hata nikifika bado France, of course maybe utaenda timu kama ndogo ya France ya ligi ya juu, but itabidi sasa ufanye tena bidii zaidi uende ligi. So unajua binadamu hatosheki, na kama ni kitu cha maana na kitu jema, then lazima ufanye bidii.
Kweli bila shaka.
So ni vile nataka, kuna wengine akifika hapo ametosheka, mimi sijatosheka. So hapo Belgium pale nimefika ni stepping stone. Nafanya bidii sana kwa sababu niko almost there. Sijafika but niko almost there, na nadhani niko kama like 3 to 4 steps nifike top flight, na nafanya bidii sana inshallah pate kufika huko.
Inshallah. Sasa baada ya miaka miwili nikimtafuta Abuda, utakuwa labda nakutafuta kule Italy, Hispania, Ufaransa, Uingereza.
Inshallah. Kabisa.
Na Mabu, shukran sana kwa muda wako na shukran sana kwa kutenga muda wako ili kuweza kuja kuzungumza nasi katika kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo. Bila shaka natumai kwamba mashabiki kule nyumbani wameweza kufurahia mahojiano ya moja kwa moja na Kenya International anajulikana kama Abud Hamis Omar, fullback 3, jamaa maudhi.
Kabisa.
Yaani unaudhi jamaa ukiwa uwanjani sana.
Nawapatia nini burudani kwa mafanzi wetu. So kabisa.
Yaani ukiwa pale unakuwa kama threat. Jamaa nakuona na kule siendi.
Mpira bana, mpira kwa kitu kingine pia ni kitu ya entertainment. So lazima u entertain mafans, unajua.
Hebu tuwe tukimaliza basi, hebu fanya maudhi yako basi tuyaone basi.
Usitanie kijanja. Waona vile ninavaa, siko tayari, sija stretch na nini.
Tuone. Maudhi kidogo tu. Abudi. Yajiweza bila shaka. Unajua pia mimi nilicheza kidogo nilikuwa kule West Ham.
Afuna agent wangu amuone huyu bana.
Bwana waambie baadaye eh. Alafu aje lefti kawe basi. Na bila shaka ni mahojiano ya moja kwa moja na Abud Omar, mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars. Na kama unataka tuweze kuangazia mchezaji yote, basi tumia ujumbe mfupi kwa nambari 40497 40497, na tutakuwa tunafika katika mtaa wako na kuweza kuangazia mchezaji ambaye anajaribu kuinua hadhi ya taifa, jinsi ambavyo Abud Omar anafanya. Na hadi kufika hapa nitakuwa natamatisha kitengo hichi cha mahojiano ya moja kwa moja na mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars, Abud Omar.
You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.
Karibu tena mtazamaji wa kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo, kwa kwamba ni kipindi ambacho kimenoga sana Afrika ya Mashariki na Kati, na imekuwa ama ilikuwa ni makala yake Abud Omar akiwa na nahodha Muhammad Samu Bura katika mtaa mmoja hapa Nairobi, akiweza kufuatilia safari yake ya soka. Alianzia wapi? Anasema ameanzia kule Mombasa, akakua kidogo, cheza Bandari, akaja Nairobi, akaenda wapi? Bulgaria, sasa yako Ubelgiji. Mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars, fullback 3, defender pia wewe uncheza position moja ambayo Abud Omar anacheza
Mimi nilikuwa nacheza fullback 2.
fullback 2. Sasa wing huko ilikuwaje?
Safi. Namba nzuri sana hii. Naipenda sana hii.
Competition ilikuwaje ama ulikuwa unaishikilia kabisa?
Mimi sikuwa na mpinzani zaidi sana. Mimi nilikuwa najiweza na najiamini. Unajua mpira kujiamini ndugu yangu. Ukijiamini unaenda mbali. Sasa mimi nilijiamini na nikacheza.
Azam
Basi.
experience yako kucheza Azam ilikuwaje?
Kwanza Tanzania wakarimu. Wacha nikwambie ndugu yangu, ukicheza mpira Tanzania, kwanza makaribisho mazuri. Utakaribishwa vizuri, utaingia kwenye timu vizuri. Sasa vile mnakuambia hivi, bidii tu. Mpira ni bidii bana. Mtu asikwambia ati sijui utabebwa mgongoni ama nini. Hata mimi niwe pengine naidi, pengine kakangu asipotia bidii mimi namtia nje tu kwenye timu yangu. So bidii lazima atie bidii. Ya usipotia
Idwasikia sasa tunaangalia brother, sio kwamba brother oya mimi nipe namba na ufanye bidii. Ha? Kwanza ilikuwa agent wako ukiwa Bandari ilikuwaje? Bora ilinitoka na tutakuwa narudi hapo. Na kaka, unajua kuna wachezaji wengi wakienda, yaani kuna dhana ambayo inasema kwamba wachezaji wengi kutoka katika ligi ya Kenya wakienda katika ligi ya bara Tanzania, wakirudi Kenya huwa wanakosa yale mahanja ambayo walikuwa nao wakati ambapo wanaenda katika ligi ya Tanzania. Je, ni kweli? Na kama ni kweli shida ni nini?
Mimi nakanusha. Nakanusha manake vipi? Tanzania na Kenya hela tofauti. Ushanielewa? Hapa Kenya unalipwa hela tofauti, kule ukienda kule mwanangu, kama wewe ni mchezaji wa kulipwa unalipwa into dollars. Kwa sababu sisi vile tulienda Azam, sisi tulikuwa tunalipwa into dollars. Hatukuwa tunapewa maybe T shillings au Kenyan money, no. Wewe mwenyewe unapewa mzigo wako unakuja unabadilisha. Sasa wewe ukiwa mtu wa starehe itakuchanganya.
Pesa.
Manake siwezi kudanganya, mimi nilikuwa na Blackberry, Jojo Odhiambo, tuliishi na yeye. Vile alikuja mimi nilimkaribisha, lakini asije labda vile aliondoka akarudi huku kwanza kusema ati sijui huko wanatreat watu vibaya maybe. Sio kweli. Wewe ushapata miela bwana, unakimbilia kitu cha kwanza kununua gari, utacheza mpira?
Hela ndefu, hela ndefu, hela ndefu, TM.
Hela ndefu. Hautacheza mpira.
TM, hela ndefu. Wasema kwamba pesa tas niga. Pesa tas. Wadhani pesa inachangia vipi kudorora kwa wachezaji au kudorora katika mchezo wa wachezaji?
To be sincere, pesa huchange watu sana. Juu ukiangalia wachezaji wengi wa Kenya, background yetu tofauti, tunatoka ma background tofauti tofauti. So in any chance upate platform ya kucheza ball na unalipwa pesa mzuri, kila kitu ita change, hadi marafiki utabadilisha. Utaona kwamba you can afford ile kitu ambacho ungeweza afford kitambo. So hapo ndio utaanza kubadilisha. Starehe ita change. Time ya tizi hautakuwa na nidhamu ya kutosha, such that hautakuwa na pumzika kutosha, umetoka tizi umechoka na bado kuna starehe zako, hautapata time ya kutulia, ukuje urauke tizi asubuhi, Ambapo kuna team zingine pia who train morning and then in the evening. So hiyo time hautapata hiyo time. So pesa uchange vitu mob. Uchange mpaka attitude ya mchezaji. Yes.
So ni hatari. Jackton, najua kwamba baada ya misimu miwili utakuwa unachezea timu ya Chelsea kule England. Utabadilisha marafiki, utabadilisha hali ya maisha yako. Na wewe kama mchezaji utahakikisha vipi kwamba okay, napata domob, lakini wazee mimi nitazidi kuwa mchezaji bora. Unaona, hii pesa itanikoroga, sitaenda sijui kufanya starehe ama nini.
Football ni mchezo ambao unacheza na, tuseme kama in Nairobi, nacheza na watu kutoka ghetto. Watu ambao wako kwa ghetto ni poor people. Ama ukifuatilia familia yake kule up country, anatoka maybe very remote area. So ina na do ina change mtu in two ways. Utapata pesa inamchange kuwa mtu mpoa ama itafanya kuwe mtu mbaya. As in, amepata do poa, ame lose focus. Ama amepata do poa, anazidi kuwork, kuweka bidii, azidi kwenda juu.
Kwa bidii.
Ni kwa noma sasa. So unahakikisha kwamba utakuwa unajilinda, utakuwa unafanya fresh.
Like, okay, kwa mfano mimi najijua, najua kwenye nimetoka.
Ukipata pesa nyingi basi utakuwa hatari sana.
Yes.
Shikando wamsikia?
Najijua,
Utakuja ushatoka Chelsea umefika Kenya, unasema kwamba wale jamaa ovyo, wale jamaa sisi bana hawatupendi bana.
najijua na najua roho yangu na najua hata nikiwa na kitu ndogo najua kushare ni nini, kwa sababu najua kukosa ni nini. Yes. So sioni kwa nini nikipata ile kubwa nitabadilika.
Na mtazamaji, kwa kwamba zachangia kipindi hichi kwa kutoa ujumbe mfupi kwa nambari 40497 40497 ama katika mitandao yetu ya kijamii Facebook Horizon TV Kenya, na katika ule mtandao wa Twitter, huyu anasema Twitter ni @horizontv_kenya, na ukituma ujumbe wako nitakuwa na usoma hewani live, jinsi ambavyo unasoma ujumbe wako kila siku ya Jumatano na Ijumaa, ama vipi?
Naam.
Utakuwa na FC Leopard, manake kuna tetesi ambazo zinasema kwamba Idi Shikanda na wino na kikosi cha FC Leopard baada ya Shafik Batambuze kuweza kujiunga na vigogo Gor Mahia kwa kandarasi ya miaka miwili.
Wakiwa na mnaona Shafik ameweza kujiunga na kikosi kizima cha Gor Mahia
Dennis Odhiambo pia anamwinda.
na Dennis, sijasikia tetesi ya Dennis Odhiambo, ila najua Shafik Batambuze tayari yumo ndani pia nani Muguna pia.
Zipo pia. Muguna pia. Muguna.
Naam, naam, naam.
Anarudi.
Muguna ilikuwa na tetesi kuwa asharudi, Batambuze pia ashafika, ashamalizana na mambo ya kandarasi na Gor Mahia. Itakuwa ni sajili ambayo itaweza kuziba pengo lililoachwa na naweza sema anaitwa Geoffrey Walusimbi aliyegura kwenda katika klabu cha Kaizer Chiefs.
Walusimbi.
Naweza sema ni mchezaji Shafik Batambuze ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mwenye anatumia mguu wa kushoto, ana ubunifu, ni mchezaji mwenye akili, mchezaji mwenye kasi. Basi pia kwa kuziba pia utampata wakati wa kuziba. Naam.
Alikuwa ni mchezaji hatari sana katika kikosi cha Kogalo.
Kogalo.
Manake pia Muguna sharudi. Ameterminate contract yake ya 4 years kurudi home ground. Wachezaji anataka kutoka lakini ana come back. Nini? Issue ni nini bro? Wewe kama mchezaji.
Mimi nafikiria inalingana. Unajua unaweza enda mahali na ufeel hiyo place ni kama ikusuit. Kwa sababu labda alienda na akapata pale labda kwanza hiyo playing time. Unaona kama venye Abud alikuwa anasema kwanza inalingana hao watu wanakupokea aje. Unaona kama venye coach amesema Tanzania wanakupokea vizuri, alafu wanakuweka kwenye team. Alafu sasa ni wewe mwenyewe utie bidii upate nini? Upate hiyo namba ucheze. Lakini sasa tunaangalia wachezaji wa Kenya pia labda tunatoka tukienda nje labda expectations zetu ni mingi. Alafu tukishafika huko ni kama mambo yetu yashafika. Unaona? Sasa hiyo ndo mali nafikiria, hiyo ndo mali shida inatokezea. Na kuna wale pia wenye wanaenda wakifika huko wanatia bidii, lakini sasa inalingana nani alikuleta huku. Unapata labda coach huko kwa mpango ya coach, coach atakuweka nje. Sasa ni tofauti.
Idi.
Nadhani kuongezea kutokana na madai ya Mango kuwa Ni mambo na uchezeshaji au vipi, ila nitakosa kukubaliana naye kuwa ni mambo ya uchezaji. Ukiangalia Musa Mohamed hajamaliza karibu miezi 4 katika timu hiyo timu hiyo moja ya ilikuwa Tirana, ambapo Muguna alikuwa katika timu hiyo, wameweza kugura katika timu hiyo kabla ya msimu kuisha.
Ya Buffaloes. Tirana kabla ya kwenda Buffaloes kule Zambia.
Naweza sema kuna shida ya malipo na jinsi walivyokuwa wanaishi katika klabu ya Tirana. Kuna tetesi kuwa hawako wanalipwa, wamekaa karibu miezi miwili mitatu bila malipo. Naweza sema sawa ndio kilichosababisha wao kuweza kumalizana na contract na kurejea katika klabu zao za Kenya.
Labda nikimuuliza kocha, wachezaji wanaathirika vipi na hii hali? Labda wameenda kutafuta green pastures jinsi ambavyo wanasema, bado unapata wanamkumbwa na changamoto si haba. Shida huwa inatokea wapi? Nani anafaa kulaumiwa?
Kwanza mimi naweza sema nimekuwa katika hiyo timu ya Azam na tumekuwa na Wakenya wengi. Tulikuwa na Joaquin Satudo, Humphrey Mieno, George Odhiambo Blackberry. Lakini mtu mwenye alijaribu kustahimili hali ya kule ni Humphrey Mieno. Manake naweza sema yeye alijua kitu ambacho kimemleta pale ni kucheza mpira. Alikuja akakubalika, watu wakampenda. Hata vile alivyoondoka timu ya Azam watu walisikitika sana. Lakini changamoto ambazo wachezaji wetu wa Kikenya wanazipata wakienda kucheza nje, labda ni familia amezoea, marafiki, pengine mimi natoka ghetto, kuna vitu fulani nakosa kule. Lazima vile Abudu umemsikia akiongea, lazima uwe na discipline. Wewe ni kutoka mazoezini chumbani, kufanya vitu vyako, kesho asubuhi mazoezi chumbani, hamna wakati wa starehe, manake kila wakati unalindwa na unachunguzwa. So labda mchezaji anaweza ona, bana mimi nafinywa sana, vile TM amesema mwanzo, labda jamaa wananichunga sana, mimi sijazoea hivyo. Lakini unachungwa kwa sababu ya nini? Wanataka kuona wewe ukiperform, wanataka matokeo kutoka kwako, umenielewa? Kwa sababu hela wanakulipa, so wanataka wakuone, lazima lazima lazima.
Lazima perform pale uwanjani. Unaona, usipoperform pia kuna ile pressure.
Ndio hivyo wataanza kusema kwa nini wamekusajili, wamekupa pengine milioni 5 za Kenya signing fee. Je, unazifanyia kazi kivipi? So wataanza kusema tafadhali wale wetu wa Tanzania wafanye nini?
Kweli.
Wasajili wafanye kazi.
Aha.
Naam.
Tunapata tu lazima utafute kijisababu kwamba okay, kulikuwa hivi na hivi na hivi, kumbe kuna chimbuko kule chini ambacho kinafaa kujua labda chimbuko yake ni nini.
Ndio. Naam. Naam.
Mwelekezi ananiambia kwamba na muda wetu ushatamatika, labda tukimalizia tu tuambie resolution za msimu ujao, wewe kama nahodha wa timu ya Ushuru vipi? Cause mko 50-50 ama mko 80% kucheza ligi kuu humu nchini.
Msimu bado haujakamilika upande wa Ushuru. So siwezi sema niko wapi.
So huwezi sema, so tutarajie tu baada ya msimu kutamatika, baada ya playoff
Ukiniuliza hilo swali nitakujibu.
nitakuwa nakuleta baadaye. Ili Shikanda, muda unasi ba tumalize maneno ya mwisho, labda resolution zako wewe kama mchezaji msimu ujao.
Naam.
Je, kuna test zote? Kuna jamaa amekuinda ama vipi? Ama
Tetesi zikiwa lazima utajua. Na ni kujiandaa kuweza kuwa bora kuliko ni kuwe bora msimu ujao kuliko jinsi nilivyokuwa msimu huu, na kuendeleza bidii, kutia bidii, kufanya kila kitu kiwe sawa. Naam.
Nashukuru sana Mbaruk Mwalimu kwa kuzidi kutegea kipindi hichi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo, na anasema kwamba muulize kocha wa timu ya Nairobi Stima. Amesema kwamba si kocha tena. Anataka kujua ulichezea Azam kwa muda upi?
Azam nimeichezea kwa sababu nikiwa Tusker nilitoka mwaka wa 2007. Azam nilianza kuichezea mwaka wa 2008 hadi 2012 ndo nilivyo retire. Wakaamua kunipeleka chuo cha kusomea ukocha. Sasa singelikataa, manake nilijua hapo pia ni step, nitakuwa na make maisha yangu pia kwa bora zaidi kuliko mchezaji. So walivyonipeleka shule mimi nikakubaliana nao na nikakuja nikawasaidia kidogo miaka miwili ya kama nirudi.
Ukaja kuwasaidia kidogo, ukaamua kuja you give back home, lakini changamoto kama hizi.
Naam.
TM, Tukitie ko tukimaliza. Unajua ushtuka sana bana. Ndio baadhi ya vijineno vidogo vidogo ambavyo nafunzwa. Wewe kama TM, msimu ujao umejitayarisha vipi kuhakikisha kwamba timu yako itakuwa inafanya vizuri na utakuwa unachupa hadi ligi kuu humu nchini KPL?
Kweli 2019 already niko na plans za kurudi kwa Premier League, and I've already talked to the manager, the owner of the club. We had a meeting and I'm here to convene a meeting with the technical bench so that at least we set the goals, we set the target. We want to have a very, very lean squad. The squad that we believe shall perform, shall be the driving force towards us getting back to the Premier League. Yes.
Any sponsorship on board?
Still no, but hopefully talks are underway. I'm trying to source here and there. My boss is also trying to source here and there. At least if something shall come on, I'll be able to tell.
And how do you cater for the needs of your players? Transport, salaries, allowance?
Yeah, it's been a challenge. It's been a challenge on our part, and at times I do go deep into my pocket to get my own money. My boss also tries so much to get, especially fare. We normally give transport allowance every day for more than 30 people. We normally honor, actually we are the one self-sponsored team that has managed to honor all the matches, whether away or at home, in the National Super League. Yeah, that's very expensive. And also we make sure that our players, whenever anyone has a problem, we give them a very listening ear, very, very good care, and they understand the situation of the club. That's the reason why we are cohesive and we work together as a team.
Okay, naam, shukran. Naam, shukran sana Alfred Jones kwa kutegea kipindi hichi. Anasema kwamba siku ya Ijumaa utakuwa ndani ya kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo kuweza kuchanganua mechi babu kubwa kati ya Chelsea na Manchester United. Alfred Jones kutoka maeneo ya Mombasa, shukran sana kwa ujumbe wako. Mango, umesikia venye timu amesema allowance imelipwa?
Bado.
Ah, basi basi. Safi. Wewe kama mchezaji, resolution za msimu ujao umejiandaa vipi kuhakikisha kwamba utakuwa unapata like unakuwa kwa first team like all the matches unless otherwise?
Nadhani kocha amesema mpira ina dawa ingine. The only dawa ya mpira ni bidii. Nadhani mahali nimefika saa hizi naweza shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sikuwa nimecheza NSL. Nimecheza at least nimeweza kufunga mabao, nimekuwa na mchango bao 4 sasa.
Umefunga magoli mangapi? Mabao 4. Kongole. Na experience imekuwaje kwa ndio mara ya kwanza kucheza NSL?
Nadhani ndio.
Experience imekuwaje? Wewe ucheza na mimi nitamuita Kiraka, timu Tanga Tanga. Enzi zile akiwa Bandari.
Nimekuwa na nadhani pia watu nimekuwa nao ni at least watu wana encourage. Nimekuwa na watu wamecheza mpira. Idi ni kama ndugu yangu, tumekuwa naye Mumias, tunacheza naye, anani encourage, ananiambia mahali makosa iko. Kumekuwa na kina Michael Sundwa, nimekuwa na TM, nikiwa na shida naenda kwake, naambia hey, TM iko hivi na hivi. Nadhani fair iko.
Kwanza amekusort fair? Sawa.
Nadhani pia watu wenye wananizunguka ndo chain nzuri. Chain yangu ni fupi, alafu watu wenye wako kando yangu ni watu wa muhimu sana. Nadhani goals zangu ni nadhani sitakaa NSL tena. Nafikiria hiyo mwaka ujao hii ligi inakuja, nikicheza NSL itakuwa mwisho, nasonga Premier League.
Soka Premier League. Kocha, tukimaliza msimu ujao tutakuwa na wapi? Maana umesema NSL haupo. Ama tunaweza kuona.
Kwanza huku nijibu swali langu kwanza. Kwanza uliuliza swali lakini hatukujibu.
Naomba ulijibu.
Kati ya ligi ya Tanzania na ligi ya Kenya tukasema Mizengwe. Kwa nini ukuuliza kwa nini?
Mizengwe. Na bila shaka Yasin tabidi unipe takriban sekunde za kuhesabu aweze kujibu hilo swali. Mbona ligi ya Kenya ni ya Mizengwe?
Hebu rudisha ile kanda ya Ushuru na City Stars, alafu hapo hapo tutachambua hapo hapo.
Yasin, kwa sekunde za kuhesabu nipe tu hiyo kanda ya kocha Ibrahim Shikanda.
Ushuru na City Stars.
Naam.
Ushuru na City Stars. Ushuru na City Stars.
Utaka clip za kanda za Ushuru na City Stars?
Ushuru na City hiyo.
Au nipe, haya, shukran. Aha.
Aha. Hebu niambie sasa. Ndio Mizengwe hiyo ndo nasema. Hebu niambie kama penalty hiyo.
Okay.
Hiyo penalty hiyo?
Ah, wapi?
Aha. Sasa unaona walimdhulumu TM. Umeona? Walimdhulumu TM timu yake hiyo.
Eh?
Angalia, hiyo sio penalty hiyo. Mwambie aregeshe nyuma tu tena uiangalie.
Yasin tena kidogo.
Kidogo tu.
Eh?
Hebu angalia. Angalia vizuri tu, huyo aliguswa.
Angalia, kajerusha mwenyewe.
Yes.
Ama ishikilie kidogo.
Itabidi Itabidi tupeleke.
Angalia. Kapteni kajiondoa.
Shikilia hapo Yasin. Twende kidogo. Tena hapo.
Kidogo tu. Alafu utaniambia hapo.
Hapo.
Kajigusa wapi? Kajerusha. Angalia. Umeona? Ndio mizengo hiyo sasa. Alafu mwisho wake timu yake ndio inaumia. Unajua mimi kama kocha ndugu yangu, unatengeneza timu kuanzia Jumatatu, pengine una mechi Jumapili. Alafu upumbavu kama huo ukitokea mwanangu inakuuma sana. Ndio maana unapata inakuja hadi unatoa statement kama zile. Kwa sababu umechoka. Marefari wanafanya vitu za ovyo National Super League. Umenielewa? Kuna mambo mengine yani tunaweza ongea lakini sio kwa leo. Kwa sababu timu zimeumizwa ndugu yangu. Timu zimeumizwa katika Super League.
Kocha, tufanye nini ili tuweze kushuhudia mambo kama haya?
Chama cha mpira wa Kenya chiweke mikakati thabiti kwenye hii ligi ya National Super League. Sio kuegemea labda ni timu gani, labda ni timu gani, ukiamua ni timu gani, wewe ndio unataka hiyo timu ipande. Hamna kitu kama hicho kwa mpira. Hamna. Basi sio mpira tena. Umenielewa? Maana yake tukiweka pengine hii ni timu gani? City Stars. Bwana ni timu yangu bwana. Acha nife nayo bwana. Lazima ingie kwa ligi. Unaharibu.
Shukran.
Umenielewa?
Shukran. Kwa leo acha tukwame kwa hapa. Maana mwelekezi wangu ananiambia kwamba nahodha, muda wako umeweza kutamatika.
Naam.
Ni swala ambalo tutakuwa tunalijadili kwa kina sana. Tuweze kujua shida iko wapi na nini nafaa kufanywa. Ibrahim Shikanda, mchezaji ambaye ameweza kuchezea timu ya Azam, ukaweza kuwapa hao vijana mafunzo. Nairobi Stima, ukaweza kuonyesha kwamba timu hino inafanya vizuri na kuweza kumaliza katika nafasi ya 4 katika msimamo wa jedwali. Shukran sana Idi.
Nashukuru.
Shukran sana Idi. Asante Ibrahim. Naam, hadi ufikie hapo. Hadi ufikie hapo tunafika kikomo cha kipindi hichi babu kubwa Sanchari ya Michezo. Tupatane juma lijalo, majali wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.